Armenia imesema leo kuwa karibu wanajeshi wake 49 wameuawa katika makabiliano kwenye mpaka wake na Azerbaijan baada ya kuongezeka kwa uhasama ambao umeyafanya madola yenye nguvu kutoa wito kwa pande hizo mbili kujizuia. Armenia imesema miji kadhaa karibu na mpaka na Azerbaijan ikiwemo ya Jermuk, Goris na Kapan imeshambuliwa mapema leo. Imesema ilijibu kile ilichokiita uchochezi mkubwa wa Azerbaijan. Azerbaijan imesema ilishambuliwa na Armenia. Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan ameituhumu Azerbaijan kwa kuishambulia miji ya Armenia kwa sababu haitaki kushiriki mazungumzo kuhusu Nagorno-Karabakh, mkoa ambao uko ndani ya Azerbaijan lakini una wakazi wengi wa Kiarmenia. Marekani, Urusi, Iran na Uturuki zimetoa wito kwa pande hizo mbili kusitisha uhasama na kuheshimu mpango wa kuweka chini silaha. Makabiliano ya karibuni ndiyo mabaya zaidi tangu vita vya wiki 6 vya Nagorno-Karabakh ambavyo viliwaua zaidi ya watu 6,500. Kharkiv. Wanajeshi wa Ukraine wameendeleza leo mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi vinavyorudi nyuma, wakilenga kuyadhibiti maeneo waliyoyakomboa katika siku za karibuni. Bendera mpya za Ukraine zimepandishwa kwenye majengo makubwa kabisa yaliyoachwa katika miji iliyoharibiwa kwa sehemu karibu na mji wa pili mkubwa nchini Ukraine, Kharkiv. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky awali alikuwa ametangaza kukombolewa kwa mji muhimu wa kimkakati wa Izium.
Від перших чисел вересня і до сьогодні наші воїни вже звільнили понад 6 тисяч квадратних кілометрів території України на сході і на півдні.
Tangu mwanzoni mwa Septemba, wanajeshi wetu tayari wamekomboa eneo la ukubwa wa kilomita 6,000 za mraba mashariki na kusini mwa Ukraine na tunaendelea kusonga mbele.
Рух наших військ продовжується.
Hata hivyo, wanajeshi wa Urusi wameendelea kuyapiga maeneo ya Ukraine. Mapema leo, Urusi iliupiga mji wa Lozova katika eneo la Kharkiv na kuwaua watu watatu na kujeruhi wengine 9. Hayo ni kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo. Edinburgh. Mwili wa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza utasafirishwa leo kwenda mjini London ukitokea Scotland, ambako tangu jana maelfu ya watu walipata nafasi ya kutoa heshima za mwisho mjini Edinburgh. Mtoto wake wa kiume Mfalme Charles wa tatu aliungana na dada yake Anne na kaka zake Andrew na Edward katika kanisa la Mtakatifu Giles kutoa heshima za mwisho. Jeneza lenye mwili wa Malkia Elizabeth aliyeaga dunia wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 96 litabebwa kwa ndege ya kikosi maalum cha jeshi na mtoto wake wa kike Anne atausindikiza kwenda London. Ratiba kuelekea mazishi yake yatakayofanyika Septemba 19 inaonyesha mwili wa Malkia Elizabeth utawekwa kwenye kanisa la Westminster kuanzia siku ya Jumatano na waombolezaji watapata nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Tangu jana maelfu ya watu tayari wameanza kupanga foleni ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa kiongozi huyo siku mbili kabla ya tukio hilo. Nairobi. Maelfu ya watazamaji wamefurika katika uwanja wa michezo wa Moi Kasarani mjini Nairobi kushuhudia William Ruto akiapishwa kuwa rais wa Kenya baada ya ushindi wake mwembamba katika mchuano mkali wa uchaguzi wa rais ambao kwa sehemu kubwa ulifanyika kwa amani. Karibu wakuu 20 wa nchi na serikali wanahudhuria sherehe hiyo. Ruto amekula kiapo cha kuwa rais wa tano wa Kenya na kumrithi Rais Uhuru Kenyatta aliyemaliza mihula miwili ya miaka 5 kila mmoja. Mapema leo watu kadhaa walijeruhiwa wakati umati wa watu ulijaribu kuingia kwa nguvu uwanjani hapo, huku picha za televisheni zikionyesha watu kadhaa wakiangukiana na kukanyagana katika mojawapo ya malango. Polisi iliwaambia Wakenya kufuatilia hafla hiyo majumbani mwao baada ya uwanja huo wenye uwezo wa kuwa na watu 60,000 kujaa kabla ya alfajiri leo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi. Mji mkuu wa mkoa wa Tigray kaskazini mwa Ethiopia umepigwa leo na shambulizi la kutokea angani. Shambulizi hilo kwenye mji wa Mekele limejiri siku chache tu baada ya chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF kusema kuwa kiko tayari kwa mpango wa kusitisha mapigano na mazungumzo na waziri mkuu Abiy Ahmed baada ya karibu miaka miwili ya vita. Msemaji wa TPLF Getachew Reda amesema kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa ndege zisizoruka na rubani za Abiy Ahmed zilikilenga chuo kikuu cha Mekele. Msemaji mwingine wa TPLF amesema chuo kikuu cha Mekele kimeripuliwa na kuwa watu kadhaa wamejeruhiwa na mali kuharibiwa. Hakujawa na kauli yoyote kutoka kwa maafisa wa serikali. Tigray imepigwa na makombora kadhaa ya kutokea angani tangu mapigano yalipoanza tena mwishoni mwa Agosti kati ya vikosi vya serikali na washirika wao na waasi wa TPLF kaskazini mwa Ethiopia. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema leo kuwa anataka kuharakisha mageuzi katika soko la nishati ili kutuliza ongezeko kubwa la bei ya umeme kabla ya kuanza kwa msimu wa baridi barani Ulaya. Scholz amesema katika hotuba kuwa serikali itachukua hatua za haraka ili kuwapunguzia mzigo wananchi na makampuni. Ujerumani inapanga kutengeneza soko kubwa katika sekta ya nishati ya hidrojeni kama sehemu ya kuongeza vyanzo mbadala vya nishati na kufikia malengo yake ya tabia nchi. Scholz amesema Ujerumani itakuwa na miundo mbinu itakayotakikana ili kununua gesi yote inayohitaji ifikapo mwisho wa mwaka 2023, akisema vituo vya gesi asilia vya hidrojeni vitajengwa katika pwani za nchi hiyo. Urusi imepunguza usambazaji wa gesi barani Ulaya kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine na kusababisha bei za mafuta kupanda na hivyo kupandisha gharama ya umeme. Rome. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameanza leo ziara ya siku 3 nchini Kazakhstan ili kushiriki katika mkutano wa kimataifa wa kidini. Hata hivyo, Papa Francis hatakutana na kiongozi wa kanisa la Orthodox la Urusi kama ambavyo ilitarajiwa awali. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki aliondoka Rome na ujumbe wake mapema leo. Baada ya kutua katika mji mkuu wa Kazakhstan, Nur Sultan, atakutana na Rais Kassym-Jomart Tokayev na wanadiplomasia. Kwa papa huyo mwenye umri wa miaka 85 ambaye ana matatizo ya goti na anatumia muda mwingi akiwa kwenye kiti cha walemavu, itakuwa ni ziara yake ya tatu ya kigeni katika mwaka 2022 kufuatia ziara zake za Malta na Canada. Mkutano wa viongozi wa ulimwengu na dini za jadi unatarajiwa kufanyika katika mji huo mkuu wa Nur Sultan. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, Ruto ni rais wa awamu ya 5 wa Kenya.
I, William Samoei Ruto, swear that I will truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya.
Amekuwa rais kamili baada ya kuitwa mteule kwa majuma kadha. Urusi yataka Azerbaijan na Armenia kukomesha uhasama, na utasikia habari ya mwili wa Malkia Elizabeth wa pili ukipelekwa London, ikiwa ni mwanzo kuelekea mazishi yake. Msikilizaji, si lingine, kuna mengi lakini kubwa leo ni William Samuel Ruto sasa ni rais mpya wa Kenya baada ya kuapishwa rasmi muda mfupi uliopita katika uwanja wa Kasarani huko Nairobi, Kenya. Kwenye simu ninaye mwenzangu Thelma Mwadzaya kutupa aliyojiri kutoka huko. Bila shaka Thelma, unanisikia wakati huu?
Naam, Sudi, nakupata vizuri.